Kila wakati nilisema mwaka ambao uliopita na nitasema tena, bado tuko mhula wa kazi, si ndio? Tuko mhula wa tumebakisha mwaka moja tu. Kwa hivyo tunaambia watu wasubiri, kwa sababu hata Waswahili wanasema subira huvuta. Kumbe mnajua Kiswahili. Subira huvuta heri. Patience pays, eh? Tumalize kazi mwaka moja. Kazi ambayo tunafanya sio tu ya empowerment. Hii empowerment leo nimeleta hapa. Sana sana unaniona kule mashinani. Siasa sana. Lakini mimi husema hivi. Kuna watu wananiona kwa sababu nimesimama hapa, wanasema hii kazi hata mimi nitaweza. Si ndio? Mimi nasema miaka imebaki ngapi? 2. Kutakuwa na gavana mwingine. Mimi naomba Kirinyaga ichague gavana ambaye atapeleka hii kazi mbele. Na mimi sitaki kuingia katika siasa niseme ni huyu ama si huyu. Si ndio? Lakini watu wa Kirinyaga ambao walijua wanichague na wakanirudisha, wako na mawazo ya kutosha kuchagua gavana. Kile mimi nitasema ni hivi. Watu wanaweza kuja na wimbo kama hivyo umeona tukiimba hapa, ufurahi, lakini usisahau maneno ya kazi ya gavana. Makelele ambayo iko kwa nchi ya Kenya leo, watu ukisikia siku hizi wakilalamika, wametoka maneno ya siasa na kukua na entertainment. Watu huwa wanaongea maneno ya ka. Si mimi sisemi ninakufa, lakini ni msemo wa kusema mtu akitoka, kama sasa ng'ombe unaidharau, unaichapa, alafu saa ile umeenda utafute ingine, ndio unasema hata afadhali ile ingine ilikuwa wapi? Si kawaida ya binadamu. Mimi nawaomba muangalie sana, muombe Mungu ndio Kirinyaga iende mbele. Mahali nimeifikisha isonge tena mbele zaidi. Mimi siamini ati mimi mwenyewe peke yangu ndio naweza hii kazi. Hapana. Mungu amejenga, ameumba watu wengi. Lakini lazima sisi kama watu wa Kirinyaga tuchague viongozi tukifikiria na tukae macho. Mnaweza chagua viongozi turudi wapi? Nyuma. Sio rahisi vile inaonekana. Nikitoka hapo niseme maneno ya siasa vile mnaona. Unajua kwa nini siongei? Kwa sababu tunasema hata kwa Kiingereza that a day in politics ni kama siku 1000 za kawaida. Kila siku siasa inabadilika. Kweli rongo? Kweli ama rongo? Kila siku siasa inafanya nini? Inabadilika. Sijuzi tuliona tena maneno mnaenda ikibadilika. Alafu tena ukisonga unaona maneno inaenda ikibadilika. Patia nchi miezi ingine 6. Tutakuwa mnaangalia kwanza, unakaa chini kufikiria kwa sababu ya maneno ambayo yatakuwa yamekuja. Mimi nasema tusimame kama watu wa Kirinyaga, tuangalie mlengo wa kazi. Hata tukichagua kwa akili zetu tunajua tutachagua yule ama yule. Mwaka huu tusukume viongozi wafanye kazi, kwa sababu mwaka ujao watakuwa campaign na hakuna mahali utawatoa. Kwa hivyo kama mnataka tanki za maji itisheni sasa. Kama ni pipe za maji ziwekwe sasa, kwa sababu mwaka ujao hatutakuweko, tutakuwa tuko katika harakati za siasa. Kwa hivyo nawaomba kama watu wa Kirinyaga tukae hivyo, tumeshirikiana, tufanye kazi mwaka mwingine moja. Na mimi mnanijua. Si mnanijua? Si mimi nyinyi wenyewe ndio mlisema minji minji mkanichagua? Si 2017 tulikuwa hapa tukizunguka na mkatuchagua? Si campaign mmetuona hapa? Si hiyo ni speaker? Si ni kuweka speaker, gari unaweka lori, unaenda kwa barabara. Unaambia watu mimi mlinichagua governor, kama mnanichagua ni mlikuwa hapa, sasa mko hapa. Si ndio? Alafu tukue ni kama tunawapea mwelekeo wa vile maneno inaenda. Lakini wacheni niwaambie, mimi pale ninakaa ni kama wale wanaitwa Wazee, unajua wanasema wazee kama ameketi anaona mbali kushinda kijana ako wapi? Ako juu ya mti. Mzee akiketi chini anaona mbali kuliko mimi. Sijafika kusema ati mimi ni mzee, lakini Mungu amenipa position ambayo naweza pewa kile kiti ya heshima. Kwa hivyo niseme katika elders ama leaders, ukiniona tumeketi pale chini, naona mbali kuliko kijana ambaye ako wapi?